Ufahamu. Ila nataka uone anaongelea alivyoimba. Yohana 17, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa akishasema ulimwengu, hapo ni baada sasa. Ingawaje pale kuna neno kabla, lakini kwa kuwa amesema ulimwengu, sasa ulimwengu unatokana, unajua ukikuta neno linaitwa ulimwengu, maana hapa inabidi nifundishe. Ndio maana leo napenda ubao ule ulimwengu ni sawasawa na maana yake ni mbingu iliyofanyaje, iliyoibiwa, au mbingu iliyogeuzwa na nani? Na shetani. Eh? Kwa hiyo yeye pale anasema kabla ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo. Sasa misingi ya ulimwengu imewekwa na shetani alipoiba nini? Mbingu. Na dunia ni nchi iliyoibiwa na nani? Au iliyogeuzwa eh? Na shetani. Sawa jamani? Shetani naye ni mtakatifu aliyegeuzwa. Kwani shetani hakuwa mtakatifu? Alikuwa mtakatifu. Sasa mbona mnashangaa sasa? Kwa hiyo haya mambo tuyaweke wazi sasa. Eh? Kwa hiyo mbingu iliyogeuzwa na shetani ndio ulimwengu. Hapa nimeandika tofauti. Hapa ni dunia ni nchi. Okay. Nimetumia lugha nyingine. Dunia ni nchi iliyogeuzwa na nani? Na shetani. Sawa. Mpaka hapo tumeelewana? Eh. Alafu shetani ni mtakatifu wa kwanza aliyeanguka, si ndio? Si ndio maana yake? Shetani na Ibilisi ni mtakatifu wa kwanza aliyeanguka. Aha. Sasa nisome tena pale eh? Ili nielewe sasa. Narudia sasa Yohana 17:5. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Sasa kuhani kutoka Kigali, naomba ukupe mic uniambie kama umeelewa sasa. Maana uliniuliza swali, umetupeleka baada zaidi ya Yohana 17:5, na maana si ni zaidi ya Yesu? Aliniuliza hilo swali juzi. Nataka nijue kama sasa ameelewa.
Namtukuza sana Mungu Baba kwamba nimeelewa kwamba tulipo sisi ni kabla ya chochote kuumbwa au chochote kuwepo. Maana yake ndani ya moyo wa Mungu,
Kabla hajawaza.
kabla hajawaza kufanya chochote, kabla ya neno, kabla ya roho,
Sawa. Sasa neno wazo, ukiwaza ndio umetenda. Hiyo lazima uelewe kwamba kuna kipindi alikuwa hajaumba, ila alikuwa tayari amefanyaje? Amewaza. Tuko kabla ya hapo, na nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini. Na wewe una simu nzuri kabisa, hebu ona hii simu, sina uwezo wa kupiga picha mara nne hii.
inaweza.
Unafikiri ni nini? Si malaika walikuwepo kabla ya mbingu na nchi? Sasa hao waliotengeneza simu, unafikiri hawakustadi moyo wa Mungu? Nimemuuliza hilo swali makusudi, amesema ndani ya moyo wa Mungu. Kumbuka sasa hivi Mungu mwenyewe amekuja na moyo mpya,
Imekuwa.
sio ule wa zamani.
Imekuwa.
Na moyo manake chemchemi au mwanzo wa kila kitu. Ukisema moyo manake nini? Mwanzo.
Imekuwa.
Manake huwa tunatamka halafu ufunuo wake tunauacha. Uhalisia uko kwenye ufunuo, hauko kwenye haya yanayoonekana waziwazi.
Imekuwa. Imekuwa.
Hata Kama ilivyoandikwa, sio kama ilivyofunuliwa. Hapo kuna shida. Ukisoma kama ilivyoandikwa utaniona mimi niko nje, tena mpaka mahakamani utanipeleka. Lakini ukisoma kama ilivyofunuliwa unagundua niko kwenye laini na zaidi ya laini. Kwa sababu mambo haya bila Mungu huyawezi. Aliyekuwepo kabla ya chochote. Jana nimepata message za maaskofu, kumbe wanasikiliza message zote. Sasa sijui nyinyi ndio mnawapelekea. Wakauliza hivi, na aliyewapa namba ya wafunuliwa sijui nani, zaidi ya wingu ndio nini? Ni wapi? Imeandikwa wapi? Nikasema subirini mtajua. Subirini mtajua. Kwa hiyo kama umeelewa nimefurahi. Na imetokana na kwamba sasa hivi Roho na Neno alisharudi kwa nani? Ndio maana tuna moja halisi ya nani? Ya Baba. Kumbuka hii moja ya Roho na moja Neno walikuwa wapi? Mbele tu. Yohana 5:9. Kwa hiyo ilikuwa lazima awarudishe wapi? Kwake. Maana wote aliowatuma walishindwa kumpata nani? Roho na nani? Na Neno. Ilibidi Neno kizazi cha tatu aliponyakuliwa aambiwe kaa mkono wa kulia mpaka nitakapokwenda niwaweke chini ya miguu yangu maadui wote waliomtesa. Yeye ndiyo ameweza kuwarudisha kwake mwenyewe baada ya kuangamiza maadui waliomfisha nani? Roho na nani? Na Neno. Kwa hiyo yeye mwenyewe imebidi arudi kabla hajawaza kuumba chochote. Jamani, tunaelewana? Hapo kabla ni zaidi ya yaliyoandikwa. Na mjibu huyo aliyeleta message kwamba imeandikwa wapi? Mbele ya ufunuo. Sijui panaitwaje sasa.
Na zaidi.
Panaitwa zaidi. Jamani, tunaelewana? Naomba niwasaidie. Utaniuliza, mbona nakaa nyumba ile ile? Nilishakwambia kitu cha muhimu ulichonacho nini? Nafsi. Kinachoishi huko ni nini? Nafsi. Umbile lako sio ishu. Kwa sababu hata kama unaumwa, kinachoumwa sio umbile lako, ni nini? Nafsi. Haya yote nimeyazungumza kwa sababu ya Methali 8:20, Methali 8:30, ambapo ufahamu ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kuwa na Mungu anaposema nilikuwa na Mungu nikiwa stadi wa nini? Wa kazi. Mungu aliposema na iwe nuru, yule anaitwa nani? Ufahamu. Lakini pia ni nani? Neno. Ina maana nafsi ya ngapi? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Na iwepo, alisemaje tena?
Anga.
Kuwepo na nini? Na anga kati ya chini na juu. Yule ni nani? Neno. Nafsi ya ngapi? Ya pili. Anaitwa pia nani? Ufahamu, ambaye anasema alikuwa naye kabla hajaumba mbingu na nchi, hata kabla hajaumba nini? Mlima wake. Kwa hiyo kilichoumba ni nani? Nafsi ya pili, yaani neno. Kabla neno likitoka, manake ni neno, ni ufahamu. Jamani, mnasikia? Sasa tumeenda zaidi ya nini? Ya ufahamu uliokuwepo. Kwa sababu ufahamu wote ambao ulikuwa ndani ya moyo wa Mungu wa kwanza walifanyaje? Walichukua. Hivi jamani, niwaulize, hivi yule mama wa kijijini ambaye ana uwezo wa kuhamisha mtoto kutoka tumbo la mama huyo akapeleka kwa mwingine, sio hatari huyo? Ilikuwa lazima Mungu aende zaidi kabla. Jamani, kuna kitu hakieleweki hapo?
Pale kwenye bahari ya Shamu ile walichukua. Hivi nikuulize, hivi Wamarekani hata Wahindi na Wachina wanaoamua kwenda na rocket wakakaa siku 300 na zaidi huko juu, hivi unafikiri ni kitu gani wanatumia? Ndio, mnatakiwa muelewe, mnatakiwa kuelewa. Hivi unafikiri huyu mzee wa Gongo la Mboto ambaye anatandika mkeka hapa, akikaa hapa yuko Amerika kwenye kikao dakika 5, unafikiri ni kitu gani anatumia? Halafu kesho asubuhi mnakutana naye yuko Gongo la Mboto, lakini usiku kucha alikuwa Amerika. Sasa je, haikutakiwa Mungu aende zaidi ya hapo? Haya, nikupe mfano mwingine. Anakuja mzee yuko hapa, nyie mnaona yuko kanisani, lakini yuko kwenye kikao. Mnamuona kabisa amekaa hapa, lakini yuko kwenye kikao Washington saa hiyo hiyo, ila nyie mnamuona amekaa hapa. Unafikiri kitu gani? Sasa je, haikutakiwa Mungu aende zaidi ya hapo? Ilikuwa lazima Mungu aende zaidi ya hapo.
Imekuwa.
Kwa hiyo hata huyo ni wingu. Ndio. Hata huyo ni nini? Ni wingu. Kwa hiyo ilikuwa lazima Mungu awe zaidi. Sawa sio sawa? Hivi huyu ambaye unaona amevaa vazi, kumbe yuko uchi, anatumia nini? Kukupiga upofu wewe. Uone amevaa kumbe hajavaa. Si kwa huyo naye sio wingu. Ilikuwa lazima Mungu awe zaidi ya wingu. Jamani, mmeelewa sasa? Mmepokea? Hapo mimi nimefurahi kama umenielewa.
Imekuwa.
Ilikuwa lazima jamani twende.
Imekuwa.
Baba. Mimi nashukuru kama umenielewa basi.
Imekuwa baba.
Kwa sababu hao ndio waliodondosha wote waliotumwa. Kwa sababu walikuwa juu ya waliotumwa. Sasa maarifa, ufahamu. Kwa sababu waliotumwa hawakufika hapo. Lazima nikubali, hawakufika hapo. Walikuwa chini ya hapo. Hao ndio wakati Mungu anasema na wewe wanasikia. Na wana uwezo wa kudisturb Mungu alichokuambia, wakakitwist otherwise. Hicho ndicho Mungu amefuta uumbaji huu wa namna hiyo. Tena sio kufuta, ameanua kabisa. Nikuulize swali. Hivi nyoka amekaa pembeni, tunamuona anachuma Hawa tunda. Si tunaona ni Hawa, kumbe ni nyoka, lakini tunamuona nyoka yuko pembeni. Anampa kichwa wake, kichwa wake anakula. Kumbe nyoka tunamuona pembeni, lakini tayari yuko ndani ya nani? Halafu ameingia ndani ya nani? Ya Adamu. Hivi mnaona nyinyi ni ufahamu wa kawaida huo? Ilikuwa lazima Mungu aende zaidi ya hapo
Imekuwa. Imekuwa.
kabisa. Kulikuwepo, nimewahi zamani hizo, wakati yupo Nathaniel aliwahi kufanya kazi sekta ya utalii. Kulikuwa na kijana mmoja Kilimanjaro Hotel, not Kilimanjaro. Yes, Kilimanjaro. Alikuwa anaongea lugha nyingi sana. Akija Mtaliano ata switch on, ataongea Kitaliano, ila utasikia sauti nyingine tofauti na yule kijana. Akija Mwingereza switch on, ataongea Kiingereza, ila utasikia sauti nyingine tofauti na yule kijana. Umesikia? Akija Mspanish utaona anaongea Kispanish, lakini unasikia sauti nyingine. Hivi ni nini huyu? Lakini kwa nini ni sauti nyingine?
Mwingine ndani yake.
Anaishije sasa? Yaani hii nakupa sio ya kusimuliwa.
Sio ya kusimuliwa, nimeona kwa nini? Kwa macho.